Na wasalimu katika jina la Bwana. Karibuni tena jioni ya leo katika ibada ya maombi. Jioni ya leo tena tumia nafasi aliyokupatia Mungu kuja mbele zake kuzungumza naye. Yeye anasema njoni tusemezane. Anatamani kusikia jambo fulani katika maisha yako ili atende. Unasema umetuahidi kwamba wawili au watatu wajapo kwa jina lako, mimi nitakuwa pamoja na. Wimbo namba 13. Nawaalika tusimame. Tusimame wote. Fungua kitabu cha nyimbo, wimbo namba 13.
Umetuahidi
kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki, utawabariki kwa hivi leo. Twapiga magoti, twapiga magoti nyumbani mwako. Yesu uje kwetu, Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, Yesu uje kwetu, uwe karibu. Umekuwa nasi siku nyingine, tunakuhitaji mpaka mwisho. Uje ukombozi, tupe neema. Tusikie sasa, tusikie Yesu utubariki. Yesu uje kwetu, Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, Yesu uje kwetu,
uwe
karibu. Tunapoimba ubeti wa tatu tutaingia katika maombi. Tafuta mtu mmoja ambaye hujawahi kuomba naye tangu siku ya kwanza. Utamuuliza jina kama umfahamu, na atakupa jambo moja la kuombea, na wewe utampa jambo moja la kuombea. Tutaingia katika maombi, tutaombeana tena jioni ya leo. Beti la tatu. Uje utawale, twende. Uje utawale, sauti zetu. Chukua mtu mmoja. Nyimbo nazo ziagize. Imani izidi ikamilike. Pendo, pendo liweza na njia Yesu uje kwetu. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu. Yesu uje kwetu, uwe karibu.
Somo gani nasoma naye? Kwa nini nataka niambiwe Mungu? Haya, tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, msaada wetu, kimbilio letu, wewe ni Mungu na wewe ni Baba. Mbingu na nchi umeumba wewe, hata sisi binadamu umekuumba wewe, hata elimu ulitengeneza wewe. Ninakuja nikimleta Stewart mikononi mwako, ninatubu Yesu. Ninaomba nguvu na ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu asema ushawahi kuomba kusudi kusemekana, akafanye maombi yetu yakawe manufaa. Ulisema tukinyenyekeza na kuacha njia zetu mbaya, utashuka tutasikia maombi yetu. Rafiki yangu, Mungu wangu, nasema mkamate sasa Yesu. Kijana wako Stewart ana supplementary ya somo matatu. Wewe ndiye Mungu na wewe ndiye rafiki na wewe ndiye mtegemezi, hana kimbilio lolote. Amesema tuyalete kwako hayo masomo matatu. Yule Roho Mtakatifu anayehusika na elimu akatamalaki katika akili ya Stewart. Chochote kilichokuwa kinyume na mapenzi yako katika akili yake, katika ufahamu, mabadiliko, laana, maneno, sadaka zilizotolewa zote kupinga elimu ya Stewart, ninaziteketeza na kuziangamiza katika jina la Yesu. Damu yako na maji ya Roho namweka Stewart huru na atafaulu. Na kuanzia sasa supplementary zitakuwa zinakoma katika jina la Yesu wa Nazareti. Kuwa mwanga, kuwa kioo kwake, mfanye awe mpishi, mvalishe vazi la utukufu, muondoe hofu na mashaka, maana ni kijana wako anakupenda. Usimwache, mpiganie, mlinde, naamini utatenda, maana ulisema usiogope. Stewart, Mungu anakupenda na utafaulu.
Saa heri tunapojidhi kama tukija kwake Yesu
Rafiki,
tukiwa na imani kwamba yu mlinzi waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala, saa ya sala iliyo heri, iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa zawadi ya uhai na maisha. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa kutuleta tena katika nyumba ya sala. Asante kwa kutukubali jinsi tulivyokuja. Jioni ya leo Baba, tunakualika tena ukasikie maombi ya watoto wako, ukatende jambo jipya katika maisha ya wana na binti zako, kwa sababu tumeamini na kuomba kupitia jina la thamani la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kitabu cha Luka sura ya 16. Injili ya Luka sura ya 16 Kuanzia fungu la 19. Injili ya Luka. Injili ya Luka sura ya 16 kuanzia mstari wa 19. Fungua Biblia, soma pamoja nami kitabu cha Luka sura ya 16 kuanzia mstari wa 19. Kibahatika kufika mahali hapo, sema amina. Lakini kuna wengine hawana Biblia na wamesema amina. Ni wale wasio na Biblia watu tunawasemaje? Wale wasio na Biblia basi nawaalika nao waseme Mungu nisaidie. Ya siku moja Mungu akusaidie uongoke, utembee na Biblia. Fungu la 19. Sema hivi, leo nimeamua nisome kabisa kwenye hard copy. Mimi nayo ya kwangu hard copy. Neno la Mungu linasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote. Kwa nini? Kwa anasa. Yaani siku zote huyu alikuwa na mboga saba. Fahamu jana wakisema mboga saba kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini akafa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa nani? Kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Baada ya siku kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani pake. Akalia akasema, Baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha haya, na Lazaro hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, katikati yetu sisi na ninyi kumekuwa na shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani. Basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, nao wasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akienda mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatawashawishi hata mtu, hawatashawishika, hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Na hili ndilo neno la Mungu. Walike tuombe, tuombe kwa ajili ya neno la jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakualika wewe pamoja nasi tunapojifunza neno lako. Habari ya tajiri na omba omba ikawe habari ya maisha yetu kwa jina la Yesu, amen. Mpendwa, jioni ya leo mada yetu inasema tajiri na omba omba. Tajiri na omba omba. Kisa hiki tulichokisoma kinafundisha mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kinafundisha kanuni bora za kutumia baraka ambazo Mungu ametupatia na kwa bahati wengine hawajapata baraka hizo katika maisha. Kwamba Mungu ametupatia baraka na kwa bahati baraka hizo hazijawekwa katika maisha ya watu wengine. Bwana ameongoza na ameweka maelekezo namna tunavyoweza kutumia baraka ambazo kwa neema ya Mungu, Mungu ametupatia, lakini kwa neema hiyo hiyo hajawapa wengine. Tunafanyaje na baraka hizo? Lakini jambo la pili ambalo kisa hiki kinafundisha ni kwamba maandalizi ya uzima wa milele ni sasa. Baada ya sasa haiwezekani tena. Sasa nianze kwa kusema hivi. Kile tulichokisoma hapa ni mfano, ni kisa cha mfano, si kisa halisi. Bwana Yesu alipenda kutumia mifano mbalimbali ya kufikirika ambayo watazamaji na wasikilizaji wake waliweza kuelewa. Alijaribu kuchukua visa kutoka kwenye maisha walioyazoea na imani walizozizoea, hata kama hazikuwa halisi. Alitamani kuzileta ili kuanzia hapo wanapopafahamu awaongoze kwenda kwa yale yasiyojulikana. Bwana Yesu alikuwa mwalimu mwema, alipenda kuanza na wasikilizaji wake mahali wanapojua ili awapeleke mahali wasikojua. Kwa hiyo habari ya kisa cha tajiri na ombaomba ni kisa mfano kisicho halisi, kisichozungumza mambo halisi, kinazungumza mambo ya kusadikika ambayo mengi si ya kweli. Kwa nini hiki ni kisa cha kusadikika? Kina mambo mengi yasiyokubalika kimantiki na yasiyokubalika kimafundisho. Jambo la kwanza, tunamuona Ibrahim ambaye anaonekana kifuani kwake ni mahali wanapoketi watu wema baada ya kufa. Yaani watu wema kama Lazaro wanapokufa wanakwenda katika kifua cha nani? Cha Ibrahimu. Unaweza kuona haiwezekani kuwa na mwanadamu anaye mwenye kifua kipana kiasi kwamba watu wanapokufa wote wanakwenda katika kifua chake. Kwa hiyo hilo lenyewe halipo, haliwezekani. Ni kusadikika, ni mafunzo, ni kisa mafunzo. Wale tuliokuwa zamani kidogo, zamani yangu, lakini kulikuwa na visa jioni tunasimuliwa kwenye ule moto Usukumani kule moto nilikuwa naita shikome, ule moto wa vinyesi vya ng'ombe ulikuwa tunaukusanya jioni na tunauwasha moto, na jioni tunazunguka hapo wanaume na kuna kuwa na visa vinatoka hapo. Hadithi zinatoka hapo. Kuna hadithi moja inaitwa hadithi ya Shingwengwe. Mzee unaelewa Shingwengwe? Ile Shingwengwe. Shingwengwe lilikuwa ni dude fulani hivi, ni mnyama fulani hivi la kutisha. Lilikuwa na mapembe 10, sio na nini, lilikuwa linakuja kijijini, sio linafanya hivi. Mnaelezwa hapo, watoto mnatoa macho, Habari ya shing'weng'we, munaogopa lile lishing'weng'we. Nasikiliza wakati mwingine usiku tulikuwa tunaota, lakini basi mule kwenye shing'weng'we kulikuwa na mafundisho. Tulikuwa tunafundishwa heshima tulikuwa kwa watu wakubwa, tunafundishwa kula kwa adabu, maana lishing'weng'we lilikuwa linawatokea watoto wasio na adabu, linawashambulia. Tulikuwa tunafundishwa, lakini shing'weng'we kilikuwa ni kitu ambacho hakipo, hakiexist, yani hakipo, ni cha kusadikika. Ndiyo hiki kisa Bwana Yesu anataka kufundisha kwa mifano, watu wajifunze mafundisho ya umilele kutoka kwenye mifano ambayo haiko, katika visa ambavyo haviko halisi. Ibrahimu anabeba watakatifu, kifua gani hicho? Lakini namba mbili, kisa kile kinaleta habari za mawasiliano kati ya mtu aliye kuzimu na aliye jehanamu. Watu hawa kumbe wanaweza kuongea wakasikilizana. Yaani ni kana kwamba jehanamu iko hapa na kuzimu iko chumba kingine, kitu ambacho hakipo, hakiwezekani, hakiungwi mkono na maandiko, ni kitu cha kusadikika. Lakini jambo la tatu, unaona kisa hiki kinazungumza habari ya mtu anakufa na anakwenda kuzimu, na mwingine anakufa na anakwenda peponi. Kisa hicho hakikubaliani, hadithi hiyo haikubaliani na maandiko matakatifu, maana neno la Mungu linasema walio hai wanajua kwamba watakufa, bali wafu hawajui neno lolote. Kwamba mwanadamu anapokufa hana kumbukumbu, hajui neno lolote, anasubiri asubuhi ya ufufuo. Yesu anapokuja, wale walio hai wanapewa maisha, watakatifu wa Mungu walioshinda dhambi wanapewa zawadi ya uzima milele katika mbingu mpya na nchi mpya. Hiyo ndiyo inaitwa pepo. Lakini waovu wanateketea kwa moto, hawatainuka tena, hawataonekana tena. Shetani na wenye dhambi wanateketea. Hakuna mawasiliano tena kati ya watakatifu wa Mungu na wale walioteketea, maana moto ule utawala waovu, hawataonekana tena milele. Kwa hiyo ni kisa mafunzo. Kwa nini Yesu anasubiri, anatumia kisa mafunzo, kisa cha kusadikika kufundisha somo hili? Ni kwa sababu iliaminika kwa Wayahudi wapagani kwamba kulikuwa na maisha yanaendelea baada ya mwanadamu kufa. Mwingine alikwenda peponi aliyetenda mema, na mwingine alikwenda kuzimu aliyetenda uovu. Ilikuwa ni imani iliyokuweko miongoni mwao, na Yesu akatumia kisa hicho hicho kufundisha kweli zingine za msingi na kukibatilisha imani hiyo. Katika kisa hiki Bwana Yesu anafanya mambo mawili. Kwanza, anawafundisha habari ya mambo ya umilele kupitia kile wanachokiamini, lakini ndani ya kisa kile anaondoa imani hiyo na kuifuta miongoni mwa wasikilizaji. Anaifutaje? Tutaona wakati tunaendelea. Kwa kisa hiki ni kisa cha kusadikika, lakini fundisho lake la kwanza na la msingi kabisa ambalo Yesu anataka kuzungumza na wasikilizaji wake, anaanza kwa kusema hivi: Mungu ametubariki ili tuwabariki wengine. Tajiri alipewa na Bwana utajiri, si kwa faida yake na watoto wake, si kwa faida yake na familia yake, kwa faida ya maskini kama Lazaro waliokuwapo nyumbani kwake. Bwana alimwamini tajiri na kumfanya kuwa wakili wa kupitisha baraka kwa wengine ambao haikumpendeza Bwana baraka zile zipite. Alikuwa akizungumza na Mafarisayo na waandishi matajiri waliotumia mali zao kwa anasa, wakizungukwa na maskini wasio na kitu, na wao wakijiita wana wa Ibrahimu.
Alikuwa anazungumza na waandishi na Mafarisayo, matajiri waliotumia utajiri wao kuwanyanyasa wanyonge kwa kuwakopesha na kuwatoza riba kubwa, ili wao waendelee kuwa matajiri na maskini waendelee kuwa maskini. Alikuwa anazungumza na waandishi na Mafarisayo wanaojiita wana wa Ibrahimu, lakini wana watumwa majumbani kwao wanaowaonea na kuwanyanyasa kwa mateso na ujira kidogo, huku wao wakiendelea kujilimbikizia mali na kujitajirisha. Mfano wa tajiri lilikuwa ni somo ambalo Yesu anazungumza na watu waliojidai ni watu wa Mungu wa mbinguni, tena wanajiita wana wa Ibrahimu, tena wanajiita watu wa ufalme, lakini wamezungukwa na watu wanaoteseka na kuumia kwa sababu ya utajiri wao. Wapendwa wa Bwana, jioni ya leo hicho ndicho Yesu anachozungumza na watoto wake, wale walioitwa kwa jina la Bwana, ambao Bwana amewajalia baraka za mali na utajiri na ukwasi. Bwana ametuweka duniani kwa kusudi la wale wengine ambao kwa sababu moja ama nyingine Bwana haijampendeza kupata baraka ambazo sisi Bwana ametupatia. Katikati yetu wako watu ambao wanapitia changamoto na mambo mazito, umaskini wa kupindukia na mazingira magumu ya maisha. Tunao watu wametuzunguka ambao hawana uhakika wa kula hata mlo mmoja kwa siku. Majirani zetu hawako mbali, nyuma tu ya nyumba zetu kuna watu ambao hawana uhakika wa kubadilisha nguo, wana matambara katikati tu ya mitaa yetu. Kuna watu ambao wanapitia changamoto ya kuuguza, ni yatima, ni wajane, na sisi tuko pale tumekaa tunajiita wana wa Ibrahimu, lakini tumezungukwa na watoto wa Mungu wasiomwona Mungu wa Ibrahimu katika maisha yetu. Bwana Yesu alikuwa anazungumza habari ya dini ya maneno ambayo haionekani kwa matendo, wale wanaojiita kuwa ni wana wa Mungu, wanaomjua Mungu wa mbinguni, na kwamba wao wanajiandaa kwa ufalme wa Mungu, lakini maisha yao hayafanani na maneno yao. Wapendwa wangu na marafiki zangu, kila kinachopita mkononi mwako si kwa ajili yako peke yako. Bwana amekipitisha kwako ili wewe ukishapata kipite pale kiende kwa mtoto wa Mungu mwingine ambaye dhambi imemfanya asiwe na uwezo wa kupata. Bwana amekuita wewe na mimi kuwa mawakili wa mali zake, si kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya watoto wa Mungu. Yatima, wajane, wagonjwa, mafukara, ambao ni watoto wa Mungu, ambao hawakutenda kosa lolote kuwa maskini, lakini neema ya Bwana na kwa mapenzi yake mwenyewe imempendeza Mungu wawepo. Maana umaskini si laana, ni matokeo ya dhambi kama yalivyo magonjwa na vitu vingine vilivyotokea baada ya anguko la dhambi. Na hivyo kuna mtoto wa Mungu mahala fulani ambaye yuko pale hana kitu, si kwa sababu amekataliwa na Mungu, si kwa sababu hafai mbele machoni pa Mungu, si kwa sababu ya uzembe wake, ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Sikiliza, Bwana Yesu aliwahi kuulizwa swali moja na wanafunzi wake, Bwana, ni nani aliyetenda dhambi kati ya huyu au wazazi wake hata azaliwe kipofu? Bwana Yesu akasema, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, lakini mapenzi ya Mungu yatimizwe. Bwana, ilimpendeza huyu azaliwe kipofu. Maskini na wagonjwa na wajane na maskini na wale wanaotuzunguka wasio na kitu, si wote ni kwa sababu ya uzembe wao. Wako Maelfu na mamia wametuzunguka. Imempendeza Mungu kwa mapenzi yake wawe hivyo, hawataisha. Bwana Yesu anasema maskini hawataisha siku zote, maana wengine wapo kwa sababu ya mapenzi ya Mungu na kwa sababu dhambi imeingia, watoto wake wengine wameruhusiwa kupitia kipindi cha kuishiwa na kupungukiwa. Wewe uliyebarikiwa, Bwana anakuita kuwa mfereji wa kuwabariki wengine. Wako hawako mbali, hata humu Mbezi wamo, hapa hapa Mbezi Luis, hapa hapa Mbezi Luis. Kuna watu hapa ni suruali moja Januari mpaka Disemba, na tunapishana nao, tunaimba nao kwaya, shati ni lile lile, kiatu kilishaisha soli, kimesha bendi kama gari nataka imekata center bolt. Watoto wa Mungu wapo, na wewe una maviatu huko, hata mengine huyavai, ni masoli, maviatu mpea nyingi unabadilisha. Na kuna wamama wako hapa wana mabegi yamerundikana huko, kuna nguo hajaivaa miaka mitatu yuko hapa, na kuna binti wa Mungu yuko hapa, sikiliza, ana kigauni hicho, sikiliza, anateseka. Na kuna mtoto wa Mungu hapa anasema yeye ni mwana wa Ibrahimu. Dini ya namna hiyo ni dini ya Kifarisayo ambayo Yesu anaikemea katika mfano huu. Kuna mama kila gauni ina kiatu chake, ana ile shureki ile ya kuwekea viatu ile imepambwa kama maua namna hiyo, moja nini mistari imepambana, akivaa kanjano, akivaa kekundu, anaimba kwaya na binti wa watu ana kigauni fulani kilisha fubaa, na anamtazama na wanakuja naye mazoezi na wanafanya imba naye kwaya, na hata ajiongezi, maana ile roho imeshaota kutu, ile roho ya kuwahurumia wengine na kuwapenda wenye wahitaji na kuona kwamba yeye ni mfereji imeshakufa ndani yake. Bwana afufue roho ya kuwajali wahitaji ndani ya maisha yetu. Mimi nilishamwambia Mungu, sitaki nguo iishe mabegani mwangu, pamoja na zingine mpya ninazobarikiwa kuwapa watu, lakini sasa nguo nikivaa huwa kila mwaka nasafisha, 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 nasafisha. Nasikiliza, hapo ndio hata na wewe unashangaa baraka zinakuja. Kuna manguo yameshaanza paka. Mama yangu aliwahi kuwa bahili bwana. Mama yangu alikuwa na upendo sana, ila kwenye mambo ya kuwapa watu nguo, mama yangu alikuwa na matatizo. Watoto walikuwa wakimnunulia vitenge, atakaa na vitenge vingine hata miaka mitatu havijavaliwa, mpaka wakati fulani, unajua vitenge vile huwa vinaoza. Anakuja kukiibua kimoja kimeanza kuchenika chenika, ana miaka mingi. Wewe na mimi ni mawakili wa mali za Mungu kwa watoto wake wanaopitia changamoto. Acha kufuatilia. Unajua siku hizi bwana, tatizo letu sisi watu wa Mungu, wakati mwingine tunapohitaji kutoa msaada tunaanza kuangalia, unajua huyu sio mtu wa akiba, huyu si nini, si nini. Unajua kuna watu wakifanikiwa pastor wanaelewa kueleza mambo ya ujasiriamali na kanuni za kubudget na kufanya akiba. Kuna watu wakitoboa, kila wakisimama ni watu wa mipango. Sikiliza, kuna mtoto wa Mungu huko anapambana na amepambana na amepambana na haijawezekana. Kuna watu wako hapa Dar es Salaam, wako Mbezi Luis hapa, wametoka mikoa karibu 28 yote ya Tanzania, 30 walishapita. Wameshapita huko Nyakanazi, huko Katavi kulima mahindi yakaenda na mafuriko. Wakaenda kwenye machimbo kule Tabora kutafuta dhahabu, hawakupata. Wamekimbia, mwisho wamejisalimisha, anasema Yesu, ngoja tu mimi nikusubiri sasa urudi mara ya pili. Wako hapa Mbezi wanaimba kwaya na hawana kitu. Si kwamba hawana bidii, lakini basi imempendeza Mungu wawe hivyo, maana wengine hata wangetajirika wangeiacha na kanisa, wangeoa wake wawili watatu. Bwana amewaacha hapa Mbezi waimbe kwaya, hawana chochote, wasubiri Yesu aje waende mbinguni. Kwa kabla hujamsema mtu habari ya uvivu, Naenda pole pole. Sio kila maskini ni mzembe, sio kila maskini ni mvivu. Lakini basi hata kama ni mvivu, hata kama ni mzembe, wewe ni wakili, wewe ni mwana wa Ibrahimu, mpatie msaada alafu muongoze ili na yeye atoke katika uzembe na umaskini. Ni wajibu wetu sisi tuliobarikiwa na Bwana kwa kumjua yeye, lakini pia tukabarikiwa mali, kuwa mifereji ya kuwabariki wengine. Lakini sikiza, kisa hiki kinasema jambo la pili ni katika kisa kile tunaona Lazaro anakufa, tajiri anakufa, huyu yuko kuzimu, huyu yuko peponi. Na unaona majadiliano. Huyu anasema njoo uchovye basi vimaji kidogo uniwekee, maana nina kiu. Na huyu anasema siwezi kuja huko. Bwana Yesu anasema nini? Bwana Yesu anasema kwamba hakuna mawasiliano kati ya waovu na wale walio na haki hai na wenye haki. Baada ya kifo hakuna mazungumzo wala mipango inayoweza kuendelea ya maandalizi ya mambo ya umilele. Maandalizi ya umilele yanaanza sasa na yanakamilika sasa ukiwa hai. Maana Biblia inasema mwanadamu amewekewa kufa mara ngapi? Mara moja, na baada ya kifo hukumu. Kitabu cha Waebrania. Baada ya mauti ni hukumu. Tenda mema sasa ungali hai, maana hakuna sadaka wala matoleo wala maombi yatakayobadilisha historia baada ya uhai huu. Baada ya uhai huu rekodi zinafungwa na vitabu vinafungwa na taarifa zinafungwa, na mwanadamu anasubiri ufufuo wa wenye haki ama ufufuo wa pili wa waovu na mauti ya milele. Hakuna maisha ya maandalizi ya umilele baada ya maisha haya. Kitabu cha Waebrania, Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5, nimesoma fungu hilo mwanzoni. Walio hai wanajua kwamba watakufa, bali wafu hawajui neno lolote. Habari njema ni hii, walio hai wanajua kwamba watakufa. Hiyo ni habari njema, kwamba kifo sio ajali. Tunajua tutakufa. Aliye hai anajua atakufa. Kwa nini anajua atakufa? Ili atumie neema ya uhai alio nao sasa kujiandaa kwa umilele baada ya kifo. Walio hai wanajua kwamba atakufa. Hebu mgeukie jirani yako hapo, mgeukie muangalie jirani yako. Mshike mkono kama uko karibu naye, mwambie marehemu mtarajiwa, habari za jioni. Salimia marehemu mwenzako mtarajiwa. Mwinjilisti, usimwogope marehemu mtarajiwa huyu, msogelee. Umtie moyo, mwambie, mshike mkono huyo. Mzee, tulikuwa tunashikana mkono na kukumbushana kwamba walio hai wanajua kwamba watakufa. Kwa kila aliye hai ni marehemu mtarajiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunakumbushana na marehemu wenzetu kwamba kuna siku maisha haya yanakoma. Uhai huu ni wa muda tu. Tumepewa ili kujiandaa kwa umilele, kwa makao ya milele. Maana tunakwenda hapa, sisi sio nyumbani, hapa sisi ni wasafiri na wapitaji. Ndugu zangu, hapa duniani tunapita. Watendee watu kijua kwamba unapita. Salimia watu, waheshimu watu bila kujali elimu yao, bila kujali mali walizonazo, bila kujali. Sikiliza, maana sisi sote hapa tunapita. Tunakwenda mahala ambako maisha hayatakoma tena milele. Unajua kuna watu duniani bana wanajua kulinga na vitu vyao. Kuna watu wanajua kulinga na mali zao. Kuna watu duniani hapa wanajua kudeka na sura zao. Mtu amepewa karangi fulani na vinyamanyama mahala fulani. Mtakoma humo Facebook. Utakoma hapa Mbezi siku ya Sabato. Anakuja amechelewa na amevaa hovyo hovyo na anakatiza hapa.
Wanatokea katikati na amevaa viatu vyake vinapiga kelele kwenye tarazo za Mbezi na anawasumbua kanisa zima, na vijana wakiangalia wanaharibika. Maana sikiliza, anakamwili hivi anasumbua vijana, wanapoteza mudi ya ibada hapa, wanasahau vichwa vya somo, wakiondoka hapa hawakumbuki hubiri la leo lilikuwa linasemaje, wanakumbuka tu yule wewe. Na mimi niwaambie nyinyi wanawake niwaambie kitu. Msipokuwa waangalifu mbinguni hamwendi. Kumbukeni shetani aliwatumia kwenye Edeni na bado anawatumia hata sasa kuwakwaza wana na binti za Mungu. Of course anayekwazwa hataokolewa, maana amekwazwa kwa sababu ndani yake kuna uovu, lakini yeye anayeleta makwazo naye hataokolewa. Kuna watu wanajua kudeka na vyeo vyao. Ukimchagua shemasi au akawa anakuambia bwana, you know, I don't have time, no, I'm busy, you know my schedule. Yani kuna watu wako kwenye makanisa ni watu wanalinga na vimadaraka vyao, yani ni kana kwamba wamezaliwa navyo na watazikwa navyo. Nilitiwa moyo sana na mzee mmoja kule Kenya, kanisa la New Life, Nairobi Central Church linaitwa lile kanisa. Mwanasheria mkuu wa serikali, jaji mkuu, Jaji Maraga amechaguliwa kwa shemasi. Anatokea siku akiwa na nafasi, siku za usafi kanisani, anakwenda kufanya usafi pamoja na mashemasi. Yuko pale mzee, sikiliza, jaji mkuu. Lakini tuna wenye viti wa vitongoji tu, wenye viti wa mitaa humu. Yaani sikiliza, ukimwita kuwa shemasi mabega yanainuka, anasema kazi hizi za ushemasi sisi hatu. Sikiliza, sikiliza nikwambie, tambua kwamba haya maisha ni ya kitambo. Hata akijitokeza na mashemasi siku hiyo hashiki chochote. Yeye kazi yake ni kama mkaguzi hivi, amekuja ni kama inspector general. Wenzake wameshika matambara na madekio, yeye shemasi mkaguzi yuko ana nani na nani, vijana vijana. Sikiliza nikwambie, walio hai wanajua kwamba watakufa, bali wafu hawajui neno lolote. Uwe mnyenyekevu, waheshimu watu, wasaidie watu. Sikiliza, hapa duniani hatuna makao yetu ya kudumu, tunakwenda na maandalizi ni sasa, kwa vile unavyotenda kwa wale walio wadogo. Biblia inasema kadri mlivyowatendea hao walio wadogo, mlinitendea mimi. Mungu atusaidie sana kunyenyekea. Kama yule tajiri angelijua siku moja atalala na kwamba atalala na historia yake mbaya, angemjali huyu Lazaro maskini ambaye alikuwa hapo na vidonda. Ninajua kulikuwa na matabibu wakati huo. Utajiri wake ungeweza kutibu majeraha ya huyu Lazaro. Ninajua angeweza kumpa sehemu ya utajiri wake Lazaro, naye angekula na kushiba. Lakini sikiza, Lazaro alikuwa hapo akijilisha kwa makombo na huyu tajiri akiendelea. Sikiliza, unajua kuna wana wa Ibrahimu wanaolisha ulimwengu huu makombo. Hata zaka ni makombo. Wanamletea Mungu makombo, machenji chenji. Watu wa Mungu wanaompa Bwana na makombo. Unajua bwana, hili kanisa letu la Afrika, pastor, hili Mungu atusaidie sana. Tuna uongofu wa bandia kubwa sana. Hii division hii ECD na ile ya magharibi inaitwa West Africa Division na ile ya kusini ile inaitwa Indian Division. Hizi division tatu hizi za Afrika zinatengeneza 60% ya washiriki wa kanisa hili dunia nzima. 60% wako West Africa Division, Central Africa Division na ile ya wa Afrika tuko 60%. Lakini unajua tunachangia ngapi kwenye pato la kanisa hili?
Less than 10%. Chini ya 10%. Huko wenzetu wachache. Huko wenzetu wachache unakuta kanisa lina watu 15, lakini linamiliki shule, linamiliki viwanda, linamiliki publishing house, linamiliki televisheni. Sikiliza, wenzetu kule pamoja na ushetani wao, lakini wakiamua kuongoka wameongoka kweli kweli. Wenzetu wakiamua kuwa wapagani wanakuwa wapagani kweli kweli. Ila sisi huku Afrika ni watu tunaoweza kumasta ubaridi, uvuguvugu. Yaani unakuwa ndani ya kanisa kidogo na kwa shetani kidogo. Ndio unaweza kukuta project kama hizi zinagonga miaka 20. Hii 20 years. Na kuna wanaume wako hapa Mbezi wanamiliki mabangaloi kama haya. Mwanaume mmoja peke yake anayajenga kama, sikiliza, lakini sikiliza, haka katakaa miaka 15. Makanisa ya Wasabato yanajengwa miongo. Yaani mtoto anazaliwa mpaka anakuwa mtu mzima, anafunga ndoa, kanisa bado halina vioo. Alizaliwa linaanza kujengwa mpaka anaoa, halijakamilika. Alafu makanisa ya Wasabato yote mengi yako pembezoni. Ninyi Mbezi nawapongeza, mlifanikiwaje kuwa barabarani? Bwana ajua. Makanisa yetu mengi yako vichochoroni, kwenye viwanja vya bei nafuu. Sabato wamekusanyana wakapata cha mnyana, wakapata ndani ndani huko. Hata address huwezi kuelekeza mtu, hata Google Map haifiki huko. Ukiingia huko na vile paki gari unaingia mara kuna vicho huko ndani ndio unakuta. Ukitembea na hii Morogoro Road namna hii, uyatafute makanisa ya watu wa Mungu, wana wa Ibrahim yaliyo barabarani. Ukitoka hapa Mbezi unakutana nao wapi tena? Luguruni. Ukitoka Luguruni, hata Luguruni linaonekana barabarani kweli au mpaka uingie kwenye kona? Hata hili mpaka uingie kwenye kona. Yale yale yale, usikiliza, unayaona yako yameinuka, yako juu. Ni kwa sababu ya makombo. Tunampa Bwana makombo. Takwimu zinasema hivi, wastani wa watoaji kwenye kanisa hili Tanzania ni 20%. Yaani kwenye 100 wanaobeba utume wa kanisa hili hapa Mbezi hapa, wanao hivi viti unaona haya majengo na hili kanisa hili na hao wanaong'ang'ana kujenga lile pale ni 20% tu. Wengine ni watakatifu wa Mungu ambao ni watazamaji, wanayatazama mambo kwa mbali. Ukiona zaka imetoka hapa milioni 40 hapa Mbezi ni 20%. Ingekuwaje kama tungeongoka 50% tu? Mabadiliko yake yangekuwa makubwa kiasi gani? Lakini kwa nini? Ni kwa sababu tumesahau ya kwamba sisi ni mawakili. Bwana amewekeza kwetu na anatamani tuwe mfereji wa kuwabariki wengine na kulibariki kanisa la Mungu na kulibariki kanisa la Mungu, maana kanisa la Mungu ni chombo chake cha thamani na watoto wake wanaopitia changamoto ni watoto wake wa thamani. Namaliza kwa kusema hivi, Mungu aliwapa Wayahudi ukweli wote. Na unajua katika kisa hiki Yesu alikuwa anazungumza na Wayahudi ambao waliwapa ukweli wote, wakabaki wanajivunia ukweli, lakini maisha yao hayafanani na ukweli. Wakabaki wakisema wao ni wana wa Ibrahimu, lakini hawafanani na Ibrahimu. Na siku wakilala, Ibrahimu hatakuwa upande wao, kama yule tajiri alivyomtazama Ibrahimu kwa mbali, na yeye yuko huku mbali, huku alikuwa akijiita mwana wa Ibrahimu. Mpendwa kanisa la Waadventista watu, Bwana ametupa nuru kubwa, nuru kubwa, lakini Bwana anatarajia nuru hiyo ifanane na maisha yetu.
Ili watu wakimuona, wakituona sisi wamuone Bwana. Pale jirani kwako, wale ulioishi, wale jirani, umeyagusa vipi maisha yako, maisha yao? Wale jirani, usiende mbali, wale jirani, zile nyumba zinazokuzunguka, kuna kabibi kako pale, kuna kazee kako pale, kuna vijana pale wameshindwa kwenda shule kwa sababu hawana uniform, hawana madaftari, hawana ada, tena shule za kata wameshindwa. Sikiliza hapo, hao wanaokuzunguka, je, wanamuona Mungu wa Ibrahimu au wanaiona dini yako isiyofanana na kile unachokifundisha? Neema ya Mungu itusaidie sana ili tuweze kubadilishwa, ili tuwe wana wa Ibrahimu kwa maneno na matendo, ili tunaposema sisi ni Waadventista wa Sabato, kanisa la waliosalia, kanisa la unabii la siku za mwisho, watu tulio na nuru, watu wa kitabu, maisha hayo, maneno hayo yafanane na vile tunavyoishi na kutenda na kunena na kuvaa, ili tusiulishe ulimwengu makombo, ili mavazi yetu yasiwe makombo, ili maneno yetu yasiwe makombo, ili matendo yetu yasiwe makombo. Tunapovaa watu waone Mungu katika mavazi yetu.
Amina.
Hizi hata mavazi yetu yanatisha, maneno yetu yanatisha, maisha yetu yanatisha. Watu wanapomtazama huyo Mungu kutoka kwetu hawamuoni, kwa sababu matendo hunena zaidi kuliko maneno.
Haleluya.
Neema ya Mungu itusaidie, iyaguse maisha yako yabadilishwe, ili uwe chombo cha kuwaongoza wengine katika msalaba wa Kristo.
Amina.
Ule wimbo unaosema nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe uliatikiza nami nitaandama, ni wimbo ambao ni ombi, ombi la kumwomba Mungu katikati ya changamoto ya umaskini na kupungukiwa, tusimwache Mungu. Katikati ya changamoto za maisha haya na tabu za ulimwengu huu, tumwandame Bwana. Hebu tusimame wote, nitakuandama kote nitakapoagizwa. Wakati tunaimba wimbo huo, ninawaalika wale walio na maombi, lete maombi yako katika sanduku hili, lakini tutakuja hapa mbele wote, tutapiga magoti, tunajiweka mikononi mwa Bwana. Nitakuandama kote itakapoagiza, wewe uliate. Sogea mbele, nami nitakuandama kote, nitakuandama na ulinifi kwa neema yako napenda kuanda. Tengeneza duara njia japo pale kwami. Leteni sanduku hilo hapa mbele. Tangulia mbele. Ulitangulia mbele nami. Niwaalike wazee wa kanisa wasogee hapa mbele. Nitakudama, wazee wa kanisa, nam lelefe kwa neema, kwa neema yako Bwana, napenda kuanda. Nataka kuomba tena jioni ya leo. Tunaomba kwa mambo yaliyoandikwa na kuwekwa katika sanduku hili, lakini tunaomba Bwana atubadilishe tuwe wana wa Ibrahimu. Guse maisha yetu ya uchoyo ili tuwajali watoto wa Mungu wanaoteseka katika maisha, wale wanaotuzunguka jirani na nyumba zetu, wale tulio nao hapa kanisani, hapa Mbezi.
Watoto wa Mungu wanaopitia magumu, na sisi tumebarikiwa kuliko wao. Bwana atupe neema ya kugusa maisha yao. Macho yote yafumbwe sasa. Tunaombea umoja katika kanisa la Mbezi, mshikamano na upendano. Tunaombea matabaka yaondolewe katika kanisa la Mungu, ili tuungane na kuwa kitu kimoja tunapomaliza kazi katika saa hii ya mwisho. Wazee wa kanisa mtaomba na mimi nitamalizia saa ya maombi.
Baba yetu na Mungu wetu, somo la leo umenena nasi kwa namna ya kipekee sana kwamba ulituteua sisi Wayahudi wa kiroho tuwe na utufanye kuwa dhamana ya amana na mali zako hapa duniani, na watu wengine wanapotuona sisi watuone kuwa kimbilio la kufika katika miguu yako. Neema yako ifungue mioyo yetu, tuwakimbilie wengine, nao wanapotuona wauone mkono wako ukituongoza kuyagusa mahitaji yao. Ondoa matabaka katikati yetu, fanye kuwa nuru, nasi tukaangaze katikati ya mataifa, tukaguse mahitaji ya wengine na wasogee katika hekalu lako takatifu. Neema yako iokoayo iwe katikati yetu. Uwezo wa Roho Mtakatifu na ushirika utuweke pamoja hata utakapokuja mara ya pili. Katika jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini, amina.
Amen.
Baba na Mungu wa mbinguni, utukuzwe milele na milele. Mtumishi wako amenena, tumepungua, tumetanga mbali na upendo wako. Ninakusihi kwa unyenyekevu, turudishe.
Amen.
Gusa akili zetu, gusa fahamu zetu, na kwa neema yako tusaidie kwa baraka kwa wengine, kuanzia kanisani, kwa majirani na wale wanaotuzunguka. Pia Baba, tupe umoja. Ondoa kiburi, ondoa kujiinua, tushushe, tunyenyekeze na tukusanye pamoja, tuwaone wenzetu wa thamani. Naomba weka mikononi mwako mchungaji aliyeleta hili somo, usimpungukie.
Amen.
Mbariki, bariki familia yake, bariki hata kichanga kilichozaliwa. Baba washiriki, tukiwa mbele zako, tumeleta maneno yetu, tumeleta hoja zetu kwako, ziko katika hili sanduku. Ninakusihi ukajibu sawa sawa na mapenzi yako. Tutegemeze na usituache, lakini nakusihi tujaze Roho yako Mtakatifu atufundishe na tufunulie yale mapenzi yako. Nimeomba nikiamini kwamba utatenda katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Baba wa mbinguni, jioni ya leo tunaanguka katika miguu yako. Tuondolee mioyo ya jiwe, tupe mioyo ya nyama. Tuondolee mioyo ya uchoyo na ubinafsi na kujipenda. Tupe mioyo ya ukarimu na kujali na kuwahudumia wengine wanaopitia changamoto. Tupatie roho ya kuipenda kanisa lako na kutoa, ili kanisa lako likaheshimiwe, maana ni chombo chako cha pekee. Baba, tunaomba ututendee mema jioni ya leo. Wagonjwa waliokuja watembelee, ukawape zawadi ya uponyaji. Wale waliokuja na hofu na masononeko kwa sababu ya mambo fulani, wapatie majibu, waondoke wakiwa na furaha. Baba, ninaomba inua biashara za watoto wako, ili wanapobariki wengine wao wasipungukiwe pia. Bariki kazi za mikono, bariki ajira na mashamba. Neema yako isiliache kanisa la Mbezi. Unganishe wachungaji na wazee na baraza, lete umoja usio wa kawaida, ukalifanye kuwa familia, ukalifanye kuwa moja. Kwa jina la Yesu, amen. Bwana awabariki sana. Naomba sasa mketi dakika moja, dakika tano kwa mazungumzo machache. Bwana wabariki wapendwa kwa Kuabudu pamoja nasi jioni ya leo. Asanteni, karibuni tena kesho katika ibada kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Bwana awabariki sana kwa jina la Yesu, amen.